Wakenya mnajifanya wajuaji, mna mdomo mwingi, mambo mengi, lakini hapa IQ ndogo. Sasa kuna huyo mtoto huyo Kasipul, nataka nimwalike tarehe 24 hapa Dar es Salaam. Tuna ngumi Ibrahim anapigana, nataka nimwalike Kasipul hapa tarehe 24 Tanzania. Ukishafika Kasipul tarehe 24 hapa, wewe unafanya sasa hivi umekuwa Msomali, ukanyweshwa na maziwa ya ngamia, umekuwa Msomali pumbavu. Yaani Wakenya wanakuamini wewe kuwa na akili. Yaani wewe ndio akili ya Kenya. Kwa hiyo maana yake
Wewe pumbavu Mwijaku, hebu shikana na wasanii wengine wa Tanzania, muje mumtoe mmoja wenu Matonya, ako Kenya jela, amewekwa jela kwa kesi ya ubakaji. Wanataka 500,000 za Kenya kama bond atoke. So convert hiyo 500,000 ya Kenya kwa pesa yenu huko ni pesa ngapi? Hiyo si pesa mingi. Sisi wa Kenya tunaweza amua kumtoa in 1 hour or maybe 30 minutes. Lakini sasa tunataka muonyeshe interest kwamba nyinyi wa Tanzania mmoja wenu wako hapa Kenya ameshikwa kwa jela. Sasa we badala uanze kutafuta kiki na Wakenya, hebu shikana na wale wasanii kule Tanzania, mje mtoe mmoja wenu huku Kenya. Sawa.
Naweza kurelate na nitakwambia is just an excited person mwenye alikuwa through a lot of problem na akapata nyumba kidogo na mke mmoja na mtoto mmoja. Is excited about life. Some of us, we are not excited about life. Some of
My husband died.
Ah, that's good for me. That's good for me. That's good for me. It's opportunity. Oh, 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 oh.
Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua kuna kitu mimi husema hapa. Unajua kuna watu wenye like Kenya kama haijaongea, Kenya kama haijafanya kitu, like they don't have content. Kwa sababu content yao inaonga tu Kenya this, Kenya that, Kenya this, Kenya that. Lazima tu utaje tu Kenya ndio content yako iende. It's bad manze. Oh, kuna Watanzania wenye ni kama huyu Mwijaku sasa surely. Sasa like wewe unataka like wana clout chase na wanatumia jina ya Kenya. You know that is very bad. Eh? Una clout chase kwa sababu hiyo of course hiyo ni clout chasing, ana clout chase akisema venye sijui kuna game, ni kama kuna game ya vita huko pia huko. So ana clout chase na hiyo ndio hiyo nini na jina ya Kenya ndio video zao ziende. Mimi nimeona Watanzania wengi sana they are using the word Kenya ndio video zao ziende kwa sababu wanajua like they will get attention. Na it's not right. Alafu mbona useme sisi tu? Sasa wewe unaweza compare IQ ya Kenyans na ya Tanzania surely? Can you compare that? Eh? This is very bad. Sasa zingine sisi hata tunanga mambo na Watanzania, then wanatuanza tu all of a sudden. Wanatuanza tu, wanatuanza tu, wanatuanza tu. This is very bad. Na Wakenya tujawachokoza, sisi tuko tu yani like tuko tu na mambo zetu, tuna mind business zetu. Then all of a sudden, oh, Wakenya wako na IQ ndogo. Like you guys mna look finding trouble with us. Kwa sababu hata mnajua vita hamwezani. Tell me your opinion in the comment section na tafadhali msiongee vibaya sana nipate community strike. Listen to more reaction.
Na mtu ana akili ni huyo Mwijaku, we mpumbavu wa mwisho wewe. Wewe ndio una akili wewe. Wewe maana kama ungekuwa una akili saa hii unajiita influencer, ungekusanya Watanzania wenzako wasanii wakaja wakamtoa yule Matonya pale.
Kweli.
Matonya saa hii amekaa pale Shimo la Tewa ana muda gani?
Wiki ya pili sasa hivi Matonya yuko ndani.
Wiki ya pili Matonya anahitajika 500,000 tu.
Bondi ya 500,000 imeshindwa wa Tanzania.
Atoke aje asikilizie kesi yake nje. Milioni 10 za Tanzania zinawashinda nyinyi wasanii wa Tanzania kuja kumtoa mwenzenu legend wa mziki. Alafu unajisema una akili wewe, kukaa kujisifia mimi naishi kwenye jumba la bilioni sijui hala hala, jumba la bilioni ngapi?
He, wewe.
Pumbavu sana wewe.
Ukome kutaja wa Kenya wewe. Kwanza changamkeni akili yako Mwijaku imelala.
Yani ili jimwijaku, yani wa mimi natamani siku moja yani nije nilishike hivi ya, We.
Pole baba, pole baba. Lakini Mwijaku, msanii wenu Matonya yuko ndani ya Shimo la Tewa prison
Ingekuwa mwanzo wao wa Tanzania, nyinyi ni watu wa upendo, mnapendana, mnaishi na umoja, mngekusanyana. Kwani shilingi milioni 10 pesa ngapi nyie?
ya Tanzania, milioni 10 ya Tanzania.
Shilingi pesa ngapi? Ingekuwa ni msanii wa Kenya yule ingekuwa shatoka siku nyingi.
Kitambo, kitambo.
Mwajaibisha, alafu mnasema mna hela, sijui kupanda ma private jet, sijui hala. Pumbavu wewe Mwijaku kuku wewe.
Ni makosa sana kusema ya kwamba Wakenya wote hawana IQ, ila hali ya kwamba unajua Wakenya ndio wasomi namba moja kwenye Afrika Mashariki.
Mwijaku! Ah, Mwijaku! Sijui unajiita Mwema Bato ama sijui nani? Eh? Wacha kunisema, wacha kunisema. Usiniseme kama unataka wanaume wasemani, wanaume wanakutana kwenye ring. Njoo Mwijaku. Nakuita njoo Mwijaku.
Njoo tupambana na
Hala! Hala! Expensive life. Mwambino kama Mwambino kaingia, tajiri wa matajiri. Ati juzi Lukuga anajaribu, amenunua pale Aviator, anajaribu kushindana ati Mwambino. Pale kuna private jet. Njoo.
Haujui.
Expensive life.
Simba na masimba Dangote.
Mabosi wa mabosi, matajiri wa matajiri, maokoto, maokoto kaingia. Nasema bosi, nyama hii. Hii ni nyama hii. Nyama hii. Nyama. Mwambino kama Mwambino nawaambia East Africa mzima. Jamaa, Mwambino kama Mwambino ameenda expensive life. Hala! Ameenda pale Uganda, ameperform 5 seconds, amerudi na milioni 10, bilioni 10. Nani kama Mwambino? Nani kama maokoto hizi? Maokoto expensive nyama hizi. Hizi nyama hizi. Nyama. Mwambino kama Mwambino. Haujui.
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 We zombi.
Ati juzi Lukuga kanunua jet pale. Amenunua jet.
Au umeokota leo, umeokota leo ndugu yangu.
Anajaribu ku maokoto yani.
Leo umeokota ndugu yangu.
Maokoto.
Leo nikupe ngapi ndugu yangu?
Mwambio. Hala! Mwambino kama Mwambino. My dear.
Leo umeokota leo.
Mwambino nani kama Mwambino?
Amka, amka, amka ndugu yangu, umeokota leo.
East Africa, tulia boss.
Onesma, amsha huyu.
Nalo Mwambino kama expensive life.
Amsha huyu. Amsha huyu. Amsha huyu. Iko sawa?
Expensive life.
Iko sawa ndugu yangu.
Maokoto haya.
Naokota leo.
Utaniongezea kitu.
Nakufanyia.
Jaku.
Usiseme tu Mwijaku, sema DC Mwijaku. Maanake jina kubwa la kiserikali linajulikana mpaka juu na Mama Samia Suluhu, Paul Makonda na kila moja Tanzania. Yaani bila mimi hakuna online Tanzania. Ni jina ambalo ukilitaja tu naenda mjini moja kwa moja, hauchelewi.
Sawa DC.
Ya DC Mwijaku, niambie.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasemaje dadangu, umedamshi?
Mungu anasaidia.
Ni Mungu anasaidia. Umepakani nini? Umepakani lakini.
Natural.
Naturali sio? Allah.
Hivi mahusiano kati ya Diamond na Zuchu unasemaje?
Yaani tunasema mahusiano kati ya Zuchu na Mwambino. Zuchu na Mwambino, Mwambino na Zuchu. Mwambino ni mtu ambaye kija katika dini yetu tunamuita el mnafikun, yani mtu mnafik. Ni mtu ambaye akija mbele za watu anataka jipendekeze aonekane mzuri, ila kule nyuma si mtu mzuri. Unanielewa?
E bwana, leo nimewawaza sana Wakenya. Wakenya tumewapiga kwenye mziki, tumekuja tumewapiga South Africa kule kwenye michuano ya basketball. Umeona kabisa Dar City ilivyowafanya. Hivi niwaulize Wakenya, nyinyi mnaweza nini? Mnaweza mdomo? Mnaweza kitu gani? Kwenye mziki tumewapiga, kwenye basketball Dar City inafanya vizuri kule South Africa, tumewapiga vibaya vibaya mno, tumewapiga. Hebu tuambie nyinyi Wakenya, Wakenya mnaweza nini? Yaani kitu gani mnaweza?
Leo Wakenya mkicomment kwa hii video msiweke matusi mingi sana, mtapata community strike. So just be careful. Tunasema though it's very bad bana, it's very bad. You guys need to respect. This is a country, you need to respect it. Wewe na Kasipul, that is none of our business. Hata huyo Kasipul is none of our business. But sasa ukiingia hapo anze kuongea vibaya, if you having issue with Kasipul, if you want to clout chase with Kasipul, clout chase with Kasipul. Don't engage us as Kenyans. Sisi tukianza matusi bana, you will not be happy. You will not, hamtafurahi hata kidogo. Kwa sababu sisi tunajua tu sisi mambo yetu ni mabaya. Sisi hata tukiamua tunaangusha hiyo akaunti ya Mwijaku. Kwani akaunti ya Mwijaku ni dakika ngapi? Wakenya by the way, kuna vitu zingine tusi entertain. Msione Simba amelala muone ni kama amenyeshewa. Ni venye sasa tuna deal na mambo ya politics, tuna deal na mambo ya Kasongo juu next year ni election. So msione kama sisi ati sisi hatuna akili. Tumetulia tu, tuna mambo. Sasa unaweza compare ikiwa Kenya na Watanzania surely? Na si ati ni kwa ubaya. Can you do that? Ah, wewe acha wewe Mwijaku wewe kwenda huko. Nyinyi saa zingine mna honestly hata tuna maneno. We don't even care about you people. Unaanza kuingizia sijui Kenya this, Kenya that. Tell me your opinion down there on the comment section. Of course, don't forget to subscribe, don't forget to like, and if you want to support this channel, that is my tale. See you in the next video. Goodbye.